Yes, leo ndani ya Jua Kali tunaona matukio ni mengi. Tunaona jua linazidi kuwaka kweli kweli. Unataka kufahamu ya kwamba jua linamwakia nani? Basi kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunamuona Vivian anamsalimia Profesa, lakini tunaona kwamba Profesa anamtazama sana Maria. Anamwambia Maria, niletee kahawa ofisini kwangu sasa hivi. Na anaondoka. Tunamuona Maria na Vivian wanatazamana. Lakini pia tunamuona Bibi Pamela anamwambia Bibiana, wewe ndo umemwambia Auntie Zai aje huku wakati unajua kabisa Auntie Zai ni mkorofi ndo anaoleta shida. Kwa nini umemwambia aje huku? Tunaona kwamba Bibiana anasema huu ugomvi ulipofikia mimi sitaki shida. Auntie Zai na Profesa watajuana wenyewe, sisi tukae kimya. Bibi Pamela anasema sisi ni watu wazima, lazima tuibomoe nyumba. Bibi Ana anasema hebu acha longolongo, wameshaibomoa wenyewe, sisi hayatuhusu. Na pia tunakuja huku jikoni kwa Eva, tunaona Eva anaendelea na kazi zake. Bibi Pamela anafika jikoni, anamwambia Eva, hivi mjukuu wangu, kazi zote unafanya mwenyewe, Auntie Zai hajigusi kabisa huku jikoni. Eva anasema yani bora hata angegusa, yani sasa hivi hagusi chochote humu ndani, yani mpaka chakula nampelekea chumbani kwake, kazi zangu mimi najifanyia mwenyewe. Bi Pamela anasema hivi Auntie Zai ni nani? Ni kama nani humu ndani? Maana amezidisha sasa. Lakini muache, siku yake itafika, tutamkomesha. Wakati wanaendelea kuongea, tunamuona Auntie Zai naye anafika jikoni. Anakuwa anawatizama vibaya Bibi Pamela pamoja na Eva, anawaangalia. Lakini pia tunakuja huku kwa Profesa, tunaona ya kwamba Maria anampelekea kahawa Profesa. Maria anaiweka kahawa mezani, anataka kuondoka, lakini Profesa anamuita Maria. Na pia tunakuja huku kwa Auntie Zai, tunaona anamwambia Bibi Pamela na Eva, hivi nyumba hii mtaacha lini kunizungumzia? Anasema mtaacha lini kuniongelea? Hasa wewe mtu mzima. Mtu mzima wewe usiokaa chini ukaacha kufanya ibada ili ukifa ufe vizuri upokelewe, lakini unakaa unanisema mimi. Mimi nikikaa hapa kwenye hii nyumba ninakunyima nini? Ninakunyima oxygen. Tunaona Auntie Zai anamwambia Bibi Pamela. Bibi Pamela anamwambia we shika adabu yako na adabu yako ikushike. Anamwambia yani kuzaa na profesa kusikutie kiburi na jeuri. Anamwambia shika adabu yako. Anamwambia wewe tumekuokota, kuja hapa usitupande kichwani. Auntie Zai anamwambia mmeniokota, nimekuwa embe dodo, nikaanguka tu chini ya mti. Anamwambia usilolijua ni usiku wa giza. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Sitaki mniongelee, hata kunitia mdomoni Bi Pamela. Msinifanye mswaki. Yaani kuanzia leo Bi Pamela, sitaki kukusikia unanizungumzia. Sitaki, nimechoka. Tunaona anamgeukia Eva, anamwambia alafu na wewe, we mtoto wewe, Eva, Eva, anamnyoshea kidole. Anamwambia kuwa makini na ulimi wako, shauri yako. Alafu tunaona kwamba anatoka, anamwacha Bi Pamela na Eva pale jikoni. Tunakuja huku kwa Profesa, anamwambia Maria, unatakiwa uachane mara moja na Frenki. Nilikuwa sitanii. Maria, huwezi kuniletea laana kwenye familia yangu. Tunaona kwamba Maria anamwambia baba, samahani, naomba nafasi ya kujielezea. Profesa anamwambia usiniite baba, niite profesa ama niite Bill. Anamwambia ondoka. Tunaona Maria anamwambia profesa, we mwenyewe unajua kabisa lile swala lililotokea lilitokea mara moja tu na halijawahi kutokea, na nilikuwa simaanishi.
Unajua kabisa nilifanya vile kwa kuwa nilikuwa nina shida. Sijui kwa nini unataka kunipa adhabu kubwa namna hii. Profesa anamwambia, kwa hiyo wewe unaona ulichofanya ni sawa? Umemwaminisha mwanangu, umemtengenezea mwanangu mazingira mazuri mpaka anakuamini sana. Alafu kwa nini umemkubali Frank wakati unajua kabisa mimi na wewe tushawahi kutoka? Anamwambia, na pia nina shida zangu, bado nakuhitaji na ninakuhitaji kweli. Tunaona profesa ya kwamba anamwambia Maria bado anamuhitaji. Na pia tunaona Ana akiwa yuko ofisini pamoja na rafiki yake Lavo. Lavo anamwambia, hebu nielezee imekuwaje? Ana anamwambia, yani huwezi kuamini, nimetoka hapa nimeenda mpaka kwa kina Diba. Lavo anamwambia, wewe mtoto una ujasiri wewe. Tunaona kwamba Ana anamwambia, na pia nimefanikiwa kuongea na Diba. Anamwambia, yani rafiki yangu ushauri wako ni mzuri sana. Lavo anamwambia, nilikuambia nisikilize mimi, rafiki yako wa faida, nilikuambia atarudi tu mwenyewe. Tunaona wanacheka na kugongeana tano. Lakini pia tunamuona Bibi Pamela akimwambia Eva kwamba huyu mwanamke ana kiburi sana, sasa hivi ameamua kuonyesha makucha yake, yaani kama sio yeye anaoswali sala tano. Eva anamwambia, yani Bibi Pamela, haya mambo ishaanza kuyaogopa, sitaki hata kutia neno, asije akarudi hapa mimi nikakosa kazi mwenzangu. Bi Pamela anamwambia, ndo anapokutishia kwamba utaacha kazi, hana nguvu hiyo, ni Glory tu anaweza kukuachisha kazi, umenisikia? Wala sikubabaishe chochote. Bi Pamela anasema kwamba nimeshachoka, maana kila siku zai, kila siku zai, anaona amefika, yani siku yake ni moja tu. Lakini pia tunamuona Maria akiwa analia mbele ya profesa, anamwambia baba, nakuomba unipunguzie adhabu, naomba unihurumie, mi nampenda Frenki na ningependa tuanze naye maisha, tujenge familia. Unajua kabisa lile swala sikufanya kwa kupenda, nilikuwa nina shida kwa sababu mama yangu alikuwa amezidiwa na nilikuwa ninahitaji pesa. Anamwambia nilikuwa nahitaji kumhudumia mama yangu, sikufanya kwa kupenda profesa, unajua kabisa. Naomba unisaidie profesa, usinipe adhabu kubwa kiasi hiko. Profesa anamwambia acha kujiumauma. Anamwambia hivi, unajua wewe ni mjanja mjanja sana, unataka kumrubuni rubuni mwanangu wakati unaelewa sana siri iliyoko ndani yako kati yako wewe na mimi. Profesa anamwambia sitaruhusu kitu kama hicho. Yaani hapo ulipo sioni kama unafanania kuwa mke wa mtoto wangu. Tunakuja huku kwa Ana. Ana anamwambia Love kwamba nimefanikiwa kuongea na Diba, kwa hiyo tumeamaliza, tumekubaliwa na tutaongea jioni kwa ajili ya kuongea zaidi. Love anamwambia hapo shoga yangu, hapo umepapata hapo, yani na ndio nilikuwa napataka. Love anamwambia yani nimepapenda sana kwa kina Diba. Mama yake Diba ana upendo, yani ni familia yenye furaha, yani ni familia yenye ya kawaida ukiwaangalia, lakini ni familia yenye upendo. Tunaona Love, Ana anamhadisia Love kuhusu familia ya kina Diba, mazingira, yani anamuelezea. Tunamuona Eva akiwa na Juma. Tunaona kwamba Juma amemfuata Eva jikoni, anamwambia kwamba yani leo nimemwambia sana rafiki yako, nimemchamba sana rafiki yako. Anamwambia rafiki yangu nani? Eva anamwambia rafiki yangu nani? Anamwambia Naira. Anamwambia yani nimemwambia sana leo, anavyofanya sio vizuri, nimemchamba, nimempa makavu yake. Eva anamwambia wewe ukamchamba Naira? Anamwambia kwani siwezi? Juma anamwambia yani nimemchamba kabisa, anajilizaliza. Tunaona kwamba Eva anamwambia anyway tuachane na hayo. Anamwambia Juma, mimi kuna kitu nataka unisaidie. Huwa tunaongea masuala mengi, tunashauriana. Kuna kitu nataka unisaidie. Juma anamwambia niambie, ni kitu gani hicho? Anamwambia Juma, yani kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele, moyo wangu unampenda sana Bili. Yani najikuta nashindwa kufanya chochote, yani moyo wangu umetokea kumpenda sana Bili, nampenda.
Tunaona Juma kusikia kwamba Eva anampenda sana Billy, ananyong'onyea, anakuwa mpole maana naye ameshatoka kimapenzi na Eva. Anakuwa ananywea. Eva anamwambia, alafu nikwambie kitu, hebu niambie, wewe unamjua vizuri Billy. Billy ni rafiki yako. Ninataka nimfanyie surprise, nimnunulie zawadi nzuri anayoipenda. Hebu niambie, anapendelea vitu gani? Anapendelea vitu vya aina gani? Juma anasema, wewe utaweza kumnunulia Billy zawadi? Wewe Eva, wewe utaweza kumnunulia Billy zawadi? Eva anasema ndiyo, niambie, nitaweza. Tunaona Juma anamwambia Billy anapenda sana saa na pia anapenda perfume, kunukia nukia. Kwa hiyo angalia hapo, lakini mimi nakushauri umnunulie perfume. Eva anasema Billy ameninunulia saa, kwa hiyo na mimi nataka nimnunulie saa. Juma anamwambia wewe utaweza kumnunulia Billy saa? Billy ni mtu wa gharama, sio mtu wa saa hizi za 50,000, 100,000, milioni, yule anavaa gold gold. Eva anasema nitaweza, nitaweza, nitamnunulia. Lakini pia tunamuona Eva anamuelezea Juma hisia zake juu ya Billy. Anamwambia kwamba Juma, nisikufiche, na wewe upunguze kuchekacheka. Mwanaume lakini unakuwa unachekacheka kila saa bila mpangilio. Hebu punguza kuchekacheka, unatakiwa uwe serious. Anamwambia na kingine tu naomba tu nikwambie ukweli. Yaani mimi sijawahi kuwa na hisia zozote na wewe za kimapenzi. Yaani nisikufiche. Mimi hisia zangu zipo kwa Billy. Yaani wewe nipo na wewe kwa sababu tu ya kukamilisha mambo yangu. Wewe unanisaidia kufanikisha mambo yangu kwa Billy, na mimi ninakutana na wewe kukupooza pooza, lakini sina hisia zozote na wewe. Tunaona Juma anasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo umeniona mimi taira, mimi mtu wa kucheka cheka ovyo. Kwa hiyo umeniona mimi za mwamwa. Eva anamwambia simaanishi hivyo, ila punguza kucheka cheka, unatakiwa uwe serious. Sio kila saa tu unacheka cheka mtoto wa kiume. Tunamwona profesa anamwambia Maria, siongei mara mbili na wala sitanii. Fanya namna yoyote uachane na Frenki na ninakupa wiki moja. La sivyo Frenki atakuacha wewe na itakusumbua sana, na ninamaanisha hakuna ndoa kati yenu. Lakini pia tunamuona Frenki ndo naye anafika kazini, anafika reception pale kwa Vivian, anasalimiana naye, anamwambia Vivian vipi? Vivian anamwambia poa. Frenki anamwambia nimechelewa, nilikuwa nimepita benki kidogo. Anamwambia kuna wageni watakuja. Tunaona kwamba Vivian anasema wamenipigia simu wakasema kwamba watakuja mchana. Frenki anasema sawa, hamna shida. Frenki anamwambia na Maria vipi, yuko wapi? Tunaona kwamba Vivian anamwambia amepeleka kahawa kwa profesa. Tunaona kwamba Frenki anamwambia profesa ameshakuja, ameshafika. Anamwambia profesa nilimwacha nyumbani, alafu nina vimeo vyake, ngoja sijavimalizie, ngoja nikamdanganye danganye profesa, ngoja niende kwanza. Tunaona kwamba Vivian anajing'ata, yani anakuwa anachanganyikiwa kwamba Frenki anaenda kule kwa profesa, atamkuta Maria kule. Tunaona kwamba Vivian anakuwa anachanganyikiwa, anachungulia chungulia kwamba inakuwaje, kwa nini Frenki anaenda. Tunamuona profesa akiwa amemnyoshea kidole Maria, lakini ya hapo hapo tunamuona pia na Frenki naye anaingia ofisini kwa baba yake. Tunaona profesa anakuwa anatabasamu na Maria naye anakuwa yani anaonyesha sura ya kutabasamu, na pia Frenki naye ameingia ndani, amemkuta profesa pamoja na Maria. Ni yapi atakayojiri katika mwendelezo ujao? Usikose kufuatilia hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe unapata habari zetu mbalimbali. Tukutane tena wakati ujao.